Uchi pia wewe. Nimekuambia na demu amepass out, bro.
Ah, sema ukweli.
Sema ukweli.
Sema ukweli, mwambie tu ukweli. Fungulia tu roho, mwambie kenye umefanya.
Sema umempiga.
Ah, mwambie kenye umefanya, acha kujifanya hapo.
Eh?
Ah, mwambie kenye umefanya.
Na
Sema ukafanya hapa.
Sisi wote tunaweza kudanganya kweli?
Ukafanya nini?
Sisi wote tunaweza kudanganya.
Ona demu wako venye anatembea.
Bro,
Hata mkingo hata haijavalishwa yote.
Mbele ya kila mtu.
Watu waangalie wewe ungefanya kitu.
Tuiangalie hata na evidence. Ah, mwambie tu kweli ama tutoe evidence.
We wadako, welcome to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdako wa Gulf. I hope mmesikia hiyo story. Huyu jamaa taxi driver alibeba dem. Kama mnasikia kuna hii story imetrend hapo nyuma, kuna huyu dem mwenye taxi driver alimkula. Imagine huyu taxi driver alibeba customer, akamkula matako, akamkula nini kuma, akamkula yani alimkula both sim card, sim 1 na sim 2. Sasa hata kukula sim 1 na sim 2 si shida. Shida ni ile alikuwa anamaliza, anataka kumwaga, anachukua hizo sperms zake anamwekea huyu msichana kwa mdomo, na huyo msichana alikuwa mlevi. Na ni totally mlevi. Sijui sisi walevi tutaweka wapi, yani sijui walevi sisi tutasaidia, yani sijui tutasaidiwa aje. You tell me, mtu mwenye anafaa akusaidie, yeye ndio anakufanya nini? Anakurip. So huyu dem alikuwa mlevi, yani mchakari, hata hakukuwa anajielewa. Yani hata mahali alikuwa hakukuwa anajielewa what is happening, what is going on. Yani yeye alikuwa mlevi, totally mlevi. Sasa taxi driver akamchukua akampeleka pale kwake Uber, man, sijui Uber ma Bolt whatever. Akamfikisha kwa mlango yake na akamdinyia hapo kwa mlango yake. Huyo mwanaume alidinya mkundu. Huyo mwanaume akadinya roskoko. Sasa hata kudinya roskoko na mkundu si shida. Mahali shida ilikuwa watu wenye walikuwa kwa balcony walikuwa wanamrekodi. Ambapo kwamba kuna vijana walikuwa pale kwa balcony. Unajua ukikaa kwa nyumba ya ghorofa kuna wale watu wenye wanakuanga tu night runner wa usiku, hawalalangi. So wanakuanga tu wako tu pale tu kwa balcony. So unaweza kufikiria maybe wewe unatoka huku unafanya vituko zake, kumbe kuna sasa kamera CCTV ya mtu anarekodi. Sasa unajua huyu jamaa venye alikuwa anarekodiwa hakukuwa anajua ya kwamba anafanya nini, anarekodiwa. So yeye alikuwa anakula msichana amelewa, yani hata kumshika mdema alikuwa hata ajiwezi kabisa, ajiwezi completely, completely ajiwezi. Sasa alikuwa anamkula msichana, anaweka tu mkono hivi kwa gari, anasukuma tu mwili hivi kwa gari, na kuambia msichana ameisha. Yani nakwambia amelewa. Yani msichana akotei, akotei yake yote. Yani msichana alikuwa anakutu hapo hapo. Mimi sijui huyu jamaa alikuwa kwa nini anamkula. As in like nje aje. Sasa tingekuwa jamani mzuri, angechukua huyu mwanamke amweke ndani ya nyumba, basi afunge mlango, atoe nguo zote amkule. Na huenda maybe huyu kijana ama huyu mwanaume ako na ugonjwa. Huenda kweli huyu mwanaume ako na ugonjwa ama huyu mwanamke ako na ugonjwa, wameambukizana. Ama huyu msichana aenda kilemu ya kwamba aseme ati huyu amenirape na amenipatia ugonjwa. Unajua huyu kijana huyu baba anaweza kuenda mahali pabaya sana. Mahali pabaya sana. Sasa unajua mimi kitu kinanishangaza ni anaulizwa na anakataa. Na huyu jamaa amesahau ya kwamba kuna evidence, kuna CCTV camera ya person ilikuwa ina record tu automatically. Ilikuwa yani ina record tu yani manual, ilikuwa tu ina record manual. Yani huyo jamaa venye aliingia akamtoa nje, akamweka hapo chini, akamtoa nguo, akampanua miguu, akaingiza hiyo kitu. Ni kama huyo jamaa ako na kakitu kadonyele. Kwa sababu tell me, huyu dem ako na matako kubwa. Huyu dem ni mtu msafi, mtu mkubwa tu, mtu mwenye ako na matako tu. Lakini huyu jamaa alikuwa anajaribu kuingiza, lakini ni kama inakataa kuingia. Hata kukataa kuingia si shida. Huyu jamaa inaonekana alikuwa wale watu wa tumboro to dot. Unajua kuna kale ka mtu ka tumboro to dot. Kuna kale ka mtu kako na kamboro ka dot. Sasa ni kama alikuwa anajaribu kuingiza, lakini ni kama tell me, huyu msichana baada alikuwa amevaa nguo, lakini mapaji imeshikana.
Kijana hata sehemu za kuingiza sehemu nyeti telezi, sijui kama alikuwa anafika sehemu telezi, lakini alikuwa anajaribu. Huyu alikuwa amelewa, huyu anaweka mguu hivi, huyu hata mguu inarudi tu vile ilikuwa. Nakwambia jamaa aling'ang'ana, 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 aling'ang'ana more than 3 hours akiwa anang'ang'ana. Sasa hebu niambie, umekula hivyo, wewe ni taxi driver. Wewe ni taxi driver. Umekula hivyo mu passenger, hata huwezi kujua huyu mu passenger ako na ukimwi ama ako na kaswende ama ako na nini, ni wangapi amelala na wao. Wewe unaingia tu kwa shimo tu, bora umeingia. Alafu after 3 months unapima unapatikana uko na HIV AIDS. Utalaumu huyo mwanamke ama utajilaumu wewe mwenyewe? Tell me, huyo mwanamke alikuwa amelewa, alikuwa amechukua Uber yake apelekwe nyumbani. Mwanaume anamdinya, imagine. Na anamdinya matako, anamdinya matako, alafu anamzungusha hivi, anamdinya mbele, nani, anamdinya mtu wangu, alikuwa anamdinya. Sasa sisi tukaona hivyo, hey, by the way, sisi wasingo wenye hatudinyangwi. Hii inaweza kutusukuma mpaka one week. Mimi inanisukuma mpaka this year, but tell me, hey, dem alikuwa upande zingine alikuwa anasikia mautamu, saa zingine anasikia, yani yeye alikuwa hajielewi. Sasa tuwezi kujua alikuwa anajielewa ama alikuwa ameelewana. But lakini wale vijana naye ni tafash. Nakwambia vijana wako pale juu wana record jamaa akikula. Alikuwa zile sasa yeye jamaa anaangalia hivi juu, anafikiria aonwi. We, CCTV camera ya manual iko kwa balcony ina rekodi. Watu wa rekoda. Yaani wanakuanga tu ready na simu. Fanya kitu kidogo na ni utajipata una trend. Wewe unafikiria unafanya peke yako, kumbe mshakutwa. Na hivyo ndivyo msichana alikulwanga. So, udem, if I may me udem, mimi nageuka nataka justice. Hata kugeuka kutaka justice si shida. Shida yangu ni kwa nini alinikula nikiwa nimelewa? Aende ajibu mashtaka. Na kama nipate mimba ama nipate ukimwi ama nikuwe na kaswende, nitalaumu nani? Kama taxi driver Bolt wako hivi, wa Uber wanakulana, wanadinya mapassenger, sisi tuko safe? Sisi walevi tuko safe? Walevi. Who does that? Haram.